Sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji popote ulipo, tunapatana tena siku nyingine njema papa hapa Al Huda TV. Kipindi ni KulicheleWanawake. Mpenzi mtazamaji, kama tunavyojua kila taaluma na ujuzi iko na kipawa chake, na leo hii mpenzi mtazamaji tunaungana naye Aisha Mustafa ambao kazi yake ni kushona uzi ili kurembesha majumba ya watu kupitia doormats na pia kuwafanya watoto wapendeze kupitia sweta zake nzuri. Tutaungana naye kuanzia sasa hadi tamati ili atupatie hadithi yake ama stori yake kupitia kazi hii ambayo inamfanya kuikimu maisha yake na kuikimu maisha ya familia yake. Naomba ungane nami kuanzia sasa hadi tamati. Kipindi ni KulicheleWanawake, bila kusahau hashtag yetu ni marufuku kukata tamaa. Karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aisha,
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
shukran sana kwanza kwa kunialika. Naam Aisha, labda tu tuanze kutuelezea safari yako ya ushonaji ilianza lini?
Safari yangu ya ushonaji ilianza, kuna wakati nilipata accident. After that sasa ndio nikashindwa what next. Nikaumia mguu na mkono. Sasa sikuwa na kitu kingine cha kufanya kinaweza nisaidia mwenyewe bila kuombaomba, kujikimu kimaisha. Nikaona sababu najua angalau kushona, I can do something with it, naweza shona kitu. Sasa that's my work now, hiyo ndio mimi hufanya sasa na inanisaidia.
Na ilikuwa mwaka gani ulipopata hiyo ajali?
Ilikuwa 2009,
Oh, pole. Na kufikia hiyo wakati mpaka sasa hivi miaka 10 sasa ndo umekuwa ukifanya kazi ya ushonaji.
lakini nimekuwa some years back nimeondoka nchini, nimeenda Saudia, kafanya fanya kazi, nikarudi sasa.
Naam, na unaionaje kazi hii ya ushonaji?
Si mbaya, inasaidia.
Aha. Je, ni kazi ambayo ilikuwa unaona ukitamani ukiwa ile mdogo?
Actually haikuwa ni my passion, but afterwards nikaanza, nilipokuwa huko Saudia kuna watoto nilikuwa na train English. Sasa walikuwa wanafanya as a project in school, wanakuja wananisaidia, wanasema tusaidie. Sasa nikapata experience from there, nikajua there's something I can do. Hapo nawasaidia, but to me ikawa this is a course to myself. Sasa from there
Kwa hivyo si kazi ambayo ulikuwa umeisomea ama nini?
sijasomea, although naturally I know how to crochet. Sijawahi somea, but nimejifunza mwenyewe tu.
Mashallah. Na je, kazi hiyo sahi Aisha ni kama unaifanya ya kujikimu maisha yako? Na je, inatosheleza mahitaji yako?
Yeah. Haitoshelezi lakini inanisaidia.
Tukiangalia siku yako vile inakuwa, je, siku yako huwa inaanza saa ngapi?
Kwanza alfajiri, kwanza fajri, shamaliza kuswali, nafanya shughuli mbili tatu. Saa 2 ikifika hivi naanza kazi yangu ya kushona shona.
Na kupitia kazi hii ya kushona, je, huwa unapata oda ama unashona kitu chochote alafu unapeleka masokoni?
Sana sana nashona na orders. But nikipata kitu naweza fanya, mimi hushona pia. Najishonea, najiuzia, najiadvertisia hivyo.
Na familia yako Aisha inakusaidia vipi ama we umewasaidia vipi kupitia kazi hii ya kushona?
Tunasaidiana sote. Kuna saa sina pesa ya kununua vifaa, wananisaidia. Nikipata pesa pia, kama kuna kitu tunasaidiana kwa chochote.
Tumeona Aisha kuwa unashona mikeka ama tuseme doormats, unashona sweta, unashona viani, utuambie ni vitu gani na gani huwa unashona sana?
Sana sana zile nashona ni doormats na table mats zote, lakini ina depend na size. Kuna size kubwa, kuna ndogo, ina depend na customer anataka nini. Pia nashona vinguo za wasichana wadogo, watoto wadogo na wavulana. Hivyo. Na kama hizo bags nini.
Mashallah Aisha, tukiongelea kuhusu uzi, tunajua kuwa kuna uzi tofauti. Kuna paka zile uzi saa zingine watu wanashonea, wanasongea nywele. Je, huwa we unatumia uzi gani sana sana?
Natumia huo huo watu wanasongea nywele ndio natumia, but colors different nini. Kuna types nyingi, kuna kubwa, ndogo, kuna robin, kuna zingine zinajiita Winter King, Robin, Butterfly, kuna kampuni nyingi.
Labda utuambie.
Na huwa wewe ndo unawasaidia clients wako kuchagua uzi, ama mimi nikisema Aisha nataka sweta aina fulani, wewe ndo unasema basi uzi huu ndo utafaa ama uzi huu ndo utafaa?
Yeah, nawasaidia pia kuadvise kama kuna kitu anataka na huo uzi hufai, namueleza, namuonesha huu ndio mzuri kuliko huu.
Na huwa uko na mashine yako ama unatumia mkono?
Sina machine, kila kitu ni handmade.
Mashallah, mkono ndo unatumika. Na wewe unachukua muda gani kumaliza kazi ya client? Tuseme kama sweta ama mkoba ama hizo za kuwekea chini kama mkeka.
Let's just give us, najipatia kama one week nitakuwa nimemaliza mostly, lakini kama mat ni kubwa sana inaweza take hata 2 weeks ama 3, ina depend na size. But mostly doormats one week.
Labda tukiongelea tu bei za uzi kule masokoni, huwa unaonaje bei zake huwa ziko vipi?
Bei iko juu. Iko juu na ni expensive sana. Ndio sasa unakuta the mats are so expensive ukiuza kwa sababu ya the material yenyewe. Kuna si uzi peke yake unajua unatumia, kuna tapestry, hiyo ni the material hii ya chini hii ya kushonea na uzi.
Kwa hivyo hiyo ni bei kando na uzi bei yake kando.
Hiyo ni kando, uzi ni kando, yeah.
Na ukichanganya labda tuseme hiyo yote ni kama pesa ngapi
Kama ya doormat hii ya 1 meter utatumia kitu 2000 for materials peke yake, na pamoja na bus fare utahesabu
peke yake, ambao ni uzi plus na hiyo kabisa. Na ni tuseme kama hiyo doormat tu umesema umetaja kilomita 1 Aisha.
1 meter
1 meter. Na huwa inachukua kama uzi ngapi?
10,
10 ndio ikuwe complete.
yeah.
Na ikiwa chini ya hapo?
Maybe ime nayo ni size ndogo. The 1 meter imepimwa tayari, it's 10, inatumiaga 10 mostly.
Oh, mashallah. Na bei za hizi mambo za kucrochet ama hizi za uzi iko vipi masokoni Aisha? Vile wewe huwa uko independent unatafuta clients wako, bei kule masokoni iko vipi? Nikushawahi kujaribu?
Bei sio, hakuna constant price. Bei ni mnaelewana na client, lakini kuna limit huwezi pita na kuna ingine huwezi zidisha.
So far faida za kutumia uzi wa kushona ni gani na gani?
Faida zake ni kuwa they are beautiful, comfortable.
Hakuna zingine.
Iko seme tu they are comfy, they are nice.
Mashallah. Na ushindani wa masoko pale nje ukoje?
Iko very high. Sasa ina depend na your creativity na bidii yako.
Na kitu gani ambacho kinafanya Aisha kuwe unique ndo watu wakuje kwako kwa sana?
Maybe my designs, neatness, cleanliness.
Mashallah. Na kwa design zako umeongelea kuhusu design sana sana, huwa unafanya vipi ndo ziwe unique?
Na sana sana mi design zangu nafikiria tu naweza angalia hata ua hivi niliangalie kama hili nishone tu. Naangalia, unajua nature gives you a very good
Yeah, nature is comfort. Mashallah. Na mfano kama hilo ua umetaja Aisha, kuchora ile ua inachukua muda gani?
Haichukui muda, inategemea na wewe pia mwenyewe vile ile challenge iko ni ile tapestry iko na two bumps, sio smooth. Sasa kuchora inakuwaga ngumu sana kwa sababu utachora hivi hakuna ile kama kuna kitu ya kupinda ni ngumu.
Ya kupima ama kufuatizia.
Lakini kuna wale wanatumia vifaa, unaenda kwa carpenter na kuchongea kibao au unakuja ukifuatilia juu, lakini unakuta huwezi kutengezewa kila kitu.
Kweli. Na huwa wewe ndo unawadesignia ama mimi kama mteja nikija nikwambia Aisha nataka hivi na hivi na hivyo unanitengezea?
Kama kuna zingine atapenda yangu, mwingine kama anapenda yake namfanyia vile mwenyewe anataka. Kama unataka colors ile unataka hiyo ndio nafanya hivyo hivyo.
Tukiongelea kuhusu vifaa Aisha, labda tuambie ni vifaa gani vyako unatumia, au labda utupatie majina kadhaa vifaa ambavyo unatumia.
Kuna first of all lazima uwe na felt pens, hizi marker pens, hiyo ndio unachorea. Na lazima utakuwa na, kuna kifaa kingine sijui kinajiita nini, lakini nitakuonyesha ya kukata uzi, lazima uwe nayo, uwe na lunch hook. Kuna hiyo crochet, it's special, it's not the normal crochet, inajiita lunch hook, ndio inashonea vizuri.
Kwa hivyo ni hivyo peke yake
Na makasi, sindano na uzi zenyewe.
na uzi zenyewe. Okay, mashallah.
Uko na watu ambao unawafunza jinsi ya kushona?
Ndio wako.
Aha.
Niko nao, lakini ilikuwa leo hawangeweza kuja.
Naam. Na huwa unawafundisha kila siku ama unawafundisha?
Hapana. Kila ile mtu ana wakati wake ndiye anakuja. Yeah.
Na zile mfano kama class, saa zingine mtu akitaka kufundishwa nyumbani unaweza kubali?
Yeah, naendaga tu namfundisha nikiwa sina kazi nyingi, naenda namfundisha.
Na mtu akisema Aisha labda anataka kumcharge kama kufundisha kushona, unaweza mcharge shilingi ngapi?
Hiyo mi huweka inategemea na mtu anataka course gani. Kama ni ya mat ni ngumu. Kama ni ya hizi crocheting hii ni rahisi.
Kwa hivyo inategemea, itakuwa bei tofauti tofauti. Na inachukua muda gani kwa wewe kufundisha mtu mpaka kujua? Kwa sababu mimi pia napenda sana, ningependa kujua. Leo pia unifundishe.
Inategemea na wewe na interest yako. Kama una bidii utajua haraka. Itategemea na we mwenyewe unavyotaka.
Kwa hivyo ni bidii ya mtu mwenyewe.
Ni bidii yako tu vile unataka.
Aha.
Yeah, lakini a week unajua karibu kila kitu.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo leo nikianza kufundishwa inshallah, nikijipatia jitihada mimi pia kwa wiki itakuwa najua.
Utakuwa ndani. Yeah.
Inshallah. Naam, Aisha, labda utueleze tu changamoto ambazo unazipitia kupitia kazi hii ya kushona.
Changamoto ya kwanza ni uchungu ninaopata. Naumwa sana na mkono nikimaliza kushona. Lazima nitumie dawa, sikosi dawa. Kwa sababu nilivyoumia mkono wangu wanisumbua sana. Na pia kukaa pia niumiza kwa sababu ya mguu pia. Nikikaa sana wauma. Sasa hiyo ndio changamoto kubwa. Ya pili, pesa. Huna capital saa ingine inakuwa chini, unakosa kushona kwa sababu huna capital. Ya tatu, market. Saa ingine market iko chini. Lakini alhamdulillah, sitakufuru. Mwenyezi Mungu hakosi kunipa. Inshallah, hakuna kitu ninachoshona kisiende. Nashukuru alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Changamoto zingine
Zingine hakuna.
tuseme kama labda client ameweka order alafu akatae kuchukua,
Sasa hapo napo pia. Ama unamshonea mtu una deliver hata kulipa, nakwambia atatuma, ina deliver. Kwa ndio hivyo.
na huwa unakabiliana nazo vipi changamoto hizi?
Unaachia Mungu, utafanya nini? Kwa sababu huwezi mlazimisha. Inshallah, mwingine anakaa, anakaa, mwisho analipa, lakini unaona kazi imeenda chini, haikuenda vile inafaa.
Na kitu gani Aisha labda kinachokupatia motisha wewe kila siku uendelee na kazi hii ya kushona?
Kuwa sina lingine la kufanya, hakuna kazi siku hizi, na pia sipendi kuombaomba. Heri nishone, nijitafutie riziki mwenyewe.
Na kitu gani ambacho unapenda sana kupitia kazi hii ya kushona? Kitu ambacho mwenyewe una enjoy, unasikia raha.
Utulivu na ile peace of mind, unajifanyia kazi yako, upate alhamdulillah, ukose alhamdulillah.
Na wakati mfano Aisha umepata oda nyingi kupitia kwa watu, huwa unajisaidia vipi? Kwa sababu ni wewe peke yako ndo unashona hizo zote.
Najikaza iwezavyo, naamka mapema, nalala late. Ama nikipata mtu anaweza nisaidia, namgawia, tunasaidiana. Kuna wasichana wanajua kushona, unapatiana order, unamwambia nishonee, unampatia some amount, unampatia commission.
Na huwa uko na siku yako special ya mapumziko?
Tuseme Ijumaa sana sana, ndio Ijumaa napenda pumzika, kwenda msikitini, tulia.
Na huwa unafanyia hapa hapa nyumbani ama uko na mahali unae?
Hapa hapa nyumbani, sina pa kufanyia, sina workshop. Workshop yangu ni hapa hapa nyumbani.
Mashallah. So mtu akitaka kukutafuta huwa anakupata vipi? Labda kwenye mitandao ya kijamii, Facebook pia uko na jina ambao umebrand ya kuhusu mambo ya kushona
Kwa namba yangu ya simu, Facebook, bado. Lakini nikipost tu.
kazi yako. Na ushawahi kufikiria labda uji brand wewe kama mshonaji vile uko na talanta hii, maybe baada ya miaka kadhaa?
Inshallah.
Aisha anakuwaga na bidii sana, anapenda kushona, anafanyaga bidii sana yani. Na naweza himiza pia wengine wafanye kitu kaa yeye anafanya.
Na wewe kama kakake labda umemsaidiaje katika talanta yake hii?
Mimi namsaidiaga tu kudakua vile yuwashona, na pia marketing mimi humsaidia.
Na ungependa kuambia wa kina mama pale nje ama wanawake nini ambao wamekata tamaa wanaona hakuna kazi?
Ningependa kuambia kazi ni kazi na tusichukulie vitu ndogo, tusichukulie ati kuna udogo wa kitu. Kila kitu kina umuhimu wake. Hata kama kitu ni kidogo weza kifanya kikaenda mbali. Wanaume wale wanakazia wanawake wasifanye kazi, I think huyu ni mtu hataki maendeleo na hataki watu waende mbele. Unajua si Waislamu sana sana, si ni watu, si utaka tu kazi za juu nini, hatutaki kufanya hizi kazi zingine. Si huona ni kama kazi za hao watu wengine, but hakunaga kitu kama hicho, waweza fanya tu kitu chochote.
Labda tu Aisha, tukimalizia malizia, wasia wako kwa wamama pale nje ni gani na gani? Ungependa kuambia nini ambao wamekata tamaa?
Mtu asikate tamaa maishani. Fanya chochote, utawakal kwa Mungu. Inshallah atakupa. Usikate tamaa. Kata tamaa ni vibaya. Kama unataka kusaidiwa njoo kwangu, kama unataka kushona nitakusaidia, alhamdulillah. Nunua material zako uwe njoo. Sikulipishi.
Naam, shukran sana. Labda una kitu chochote cha kuongezea kuambia watu pale nje?
Sina lingine. So kwa wamama tufanye bidii tujikimu, tuache kuambia Waislamu ni wavivu. Lakini sisi wavivu.
Naam, sasa Aisha, tukitoka hapa inshallah utaenda na mimi at least unifundishe hii siku ya leo jinsi ya kushona, ili pia pale mtazamaji pale nje apate kuona jinsi ya kushona sweta hizi. Ana si mtu ajue tu kuvaa, ajue at least kuna kitu inafanyika ndio huwa inashoneka. Na mpenzi mtazamaji, sisi tutaenda na Aisha atuoneshe jinsi ya kushona, atuoneshe tu zile basics, na wewe pia hapo nyumbani upate kujionea mwenyewe kazi ya Aisha ambayo inamkimu kimaisha. Okay.
Hii material inajiita tapestry mat ya kushona mat sasa, lakini hizi unatumia kushona hizi.
Mat.
But pia mat kuna ule anatumia hata hii.
Na
Haya, marker pens ni za kutumia kuchora.
alama.
The design you want, kama sasa ni nini. Kama sasa let me show you.
Kwa sababu pale tumewaahidi watazamaji kuwa utanionyesha jinsi ya kuchora na kushona.
Unaweza taka ya kuchora. Tuseme kama sasa unaweza taka ua ama nini, kuchora. Sasa kama unataka kushona ua, unachora hapa.
Sasa ni uzi wa kala mtu yoyote ambao anataka.
Unafika hapa. Kala yoyote ile unataka. Sasa hii unaifanya hivi. Unakata kwanza hapa. Alafu unakata chini. Kwanza chini, usikate juu.
Kwa hivyo unaanza chini.
Kikata juu zitatoka na zote. Alafu juu hivi.
Na utajuaje chini kwa sababu zote ziko okay.
Hivi. Sasa down utaanza hapa kukata. Usianze kukata hapa juu, unaanza hapa.
Oh, juu kweli kabisa.
Sasa si unaona umepata zote at level moja.
Ambazo zimekuwa kama hivi.
Sasa ndio unatumia sindano na hii lunch hook.
Ndio ambao umesema crochet, lunch hook.
Unafanya hivi, unakunja hii uzi yako, unavuta. Lazima ingie ndani mpaka ipite hiyo kitu. Unavuta ndani hivi, afu yenyewe itajifungua. Afu unarudisha, inajifunga, inajifunga, unaendelea. Sasa ni hivyo tu, sio kazi ngumu.
Hebu jaribu tena ndo nione vizuri.
Unaingiza ndani, unapitisha, unavuruta hivi, afu unarudisha ndani hivi. Hivyo.
Haya, tujaribu.
Sijui kama utajaribu.
So tunaanza na kuweka hapa.
Weka ndani ya mat sindano.
Oh, sindano.
Sindano lazima uweke sindano kwanza.
Okay.
Hivi, hivi. Sasa ndio unaweka hapo katikati yake.
Si kazi rahisi mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ninavyofundishwa si kazi rahisi. Inataka subra.
Unaona utachukua mwaka
Mimi nitachukua mwaka mzima. Alafu
Hizi mbili uzivute ziwe hapa katikati ya hii sindano. Pitisha hapa.
Alafu
Vuta.
no, it's a fail. Lakini tutajaribu, hatutakufa moyo. Wacha tuoneshe tena Aisha. Alafu tutaendelea.
Chukua hivi. Sana sana inatakiwa kama sasa uko na pilo yako hivi, Ndio usisumbuke sana, ndio ikuwe rahisi.
Ndio ikuwe rahisi.
Unafanya hivi, unachukua, unafanya tu hivi.
Au lazima ipite mbili.
Lazima ipite na ijifunge.
Yeah. Okay. Sasa tutaendelea.
Okay.
Endelea tu.
Tuendelee tu kushona. Sasa hivyo ndio ukiendelea unapata mati yako. Kwa sababu sasa
Ndio hii umesema inachukua muda wa siku 3 kumaliza. Mfano kama mati kama hivi vile umetutengezea Al Huda ilikuchukua muda gani?
hii ilinichukua siku 3.5 hivi. Lakini ukiwa kuna vitu unafanya unaweza chukua wiki tuseme, ukijipa break, kwa sababu mimi nimefanya mfululizo.
Aha.
Sababu pia huwezi kaa chini kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Mpaka jioni.
Lakini inataka roho.
Roho kweli.
Taka kujitolelea.
Hakuna kitu rahisi.
Kwa sababu mimi nimezoea naweza enda mbio, utaona kile ninachofanya, but that's the way.
Kabisa.
Hakuna mambo makubwa, bora umejaza hapa, uzoefu na utu.
Ni uzoefu. Na ukiacha kushona pia unasahau ama haina shida hata ukiacha baada ya miaka 3?
Siwezi sahau ile itakuwa utachoka sana, kwa sababu ni kama mazoezi tu, vile unafanya mazoezi alafu unaacha, utakuwa slow pia na utaboeka.
Mazoezi. Sasa.
Okay. Sasa hiyo ndio namna ya kushona mat.
Na tukianza sasa kushona, mfano kama tumeona mikoba mizuri kama hii.
Kama hii style sasa hizi ikija kwa hii crochet nyingine, crochet ni wale wanafanya crochet ni wanajua kama kila stitch iko na design yake. Kama saa hii inaitwa electra stitch. Hii ni C2C, corner to corner. Hii huanzi hapa chini. Tunaona vile sasa iko square. Mtu anajua tu unaanza hivi, lakini sasa hapa unaanza kwa kona. Unaanza hapa na utamalizia na kona.
Kona.
Ndio inajiita C2C. Hii ni electra stitch. Hii nimeshonea hiyo sweta inaitwa star stitch.
Star stitch.
Iko blue.
Okay.
Hii ni star stitch. So unaona mshono wake ni tofauti na mwingine.
Because hii inakaa maua maua.
Ina kama hiyo inaitwa star stitch.
Na hizi kama hii.
Hii ni electra stitch ndio kama hii, lakini sasa iko vingine. Si unaona iko kama triangle.
Na hii
Hizi ni normal double crochet stitch.
haina shida.
Normal double crochet.
Kwa hivyo uzi pia inategemea ni tofauti. Kama hapo ulitumia uzi ngapi?
Hapa nimetumia uzi 5.
5. Na inakaa rembo kabisa. Na hii tumeona pillowcase ambayo ni kama hii unatengeza, ilichukua muda wa siku ngapi?
Hii masaa.
Masaa tu. Bora tu ile uko unaendelea tu.
Masaa mawili umemaliza hii, haina kazi.
Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuarifu hapo awali ni kuwa kila taaluma ina kipaji chake, na kama tunavyomuona dada yetu hapa Aisha ametilia mkazo na juhudi katika kipawa chake hichi cha kushona, ndio ambacho kinamkimu maisha yake. Sisi hapa tumefikia tamati ya kipindi cha KulicheleWanawake, bila kusahau hashtag yetu ni marufuku kukata tamaa. Mimi nimekuwa wako Rukia Mohamed, maasalam.